Shuleni kulikuwa na vidada vile ambavyo vinaweka begi zao mbele kama hivi. Wanafanyaga fanyaga hivyo. Cha cha cha. Havikosi ubuyu hivyo, umekaa hivi unashangaa. Sasa hivi unashangaa upate ujauzito, kumbe ulijipa mwingi sana. Enzi zako upo shule kila siku. Hello. Tunatoka kwa mganga hapa. Anasema hatujalogwa, sisi ni wavivu tu. Uvivu, tukiacha uvivu mbona tutafanikiwa? Wataalamu wa afya wanasema pafu moja la bangi unakaa nalo miaka 7 kichwani. Kwa hiyo ukipiga leo bangi ukafa kesho, ile bangi unaenda nayo mbinguni. Na shida sio kwenda nayo mbinguni. Shida sasa kama unavyojua mbinguni kuna mauzauza yale. Umekaa vibaya unaona malaika wanapita na mabawa yao ile. Si unajua ile ta ta kona kwa una uhakika. Huu ndio uhalisia au ni bangi zangu hizi? Unajua unakuwa una uhakika. Ya, kuna kale ka story kale nasikiaga kwamba wasichana hawawezi kuwasahau washikaji waliowazindua wale. Wale wa kwanza kabisa wale. Alafu ukimuuliza msichana unamkumbuka mshikaji aliyekuzindua, unasikia hata sitaki kumsikia yule mshenzi yule. Ya, washikaji wanakuwa wakatili sana wale. Wale wanakuwa wakatili. Wazee wazama damu. Yaani unazama unatoka na damu. Waongo hao. Sikia kichwa tu, yani sikia, yani sitaki mambo mengi sana, kichwa tu, jaribu uone. Waga wasauliki wale wazinduaji, hatari sana ujamaa. Sema kuishi ugenini kuna changamoto zake mzee. Yaani unakuta ile moment umekaa zako sebleni pale mgeni, afu katoto ka mwisho ka familia kale ka wenyeji wako kanakuja sebleni uchi bila nguo. Lazima ujifanye unakemea kile kitendo, umechukizwa. Wewe nenda kavae nguo huko. Shenzi kabisa. Basi pale labda kuna dada wa kazi, unamwambia dada nani, unamwachaje mtoto anakuja sebleni bila nguo? Mbona mfikirii? Kwa sababu unajua kabisa ukimwacha yule mtoto wazazi wake akakukuta pale umekaa nako kapoji. Ni kesi, maana hujakemea kile kitendo, hujachukizwa, umefurahi. Umekuta unakabeba hivi, kesi nyingine hiyo. Tena kama hujasoma huko ni maskini ndo kabisa. Wanaunganisha matukio. Kuna ugenini mzee, tuwe makini, tukemee. Ukiona katoto kajavaa nguo na kakemea.